Ingawa watu wengi wanasema kwenye maisha kuna bahati, lakini kuna vitu viwili vikubwa ambavyo mtu unatakiwa kuwa navyo ili kuweza kufanikiwa ama kupata kile unachokihitaji. Kitu cha kwanza ni kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, usiamini kwenye bahati. The more unapofanya kazi kwa bidii, unatengeneza njia ya kufanikiwa. Jambo la pili ni kuwa na mwendelezo wa kile unachokifanya, consistency. Unatakiwa uwe na mwendelezo, ufanye vizuri. Kama leo ni bora, kesho uwe bora, kesho kutwa uwe bora, mtondo uwe bora. Usikubali kuwa na double standard ama close standard yako katika namna ambayo itakufanya ukapoteza mwelekeo. Hii ni sawasawa na kilichotokea katika mechi kali ya robo finali ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2023 kati ya Cape Verde na Afrika Kusini. Hii mechi ilienda kwa dakika 120 na baada ya hapo wakaenda kwenye mikwaju ya penalty. Hapo ndipo pana story ya leo ambayo nataka kukwambia. Unajua hiyo story inamhusu nani? Basi inamhusu golikipa wa Bafana Bafana Afrika Kusini, Ronwen Williams. Huyu ameweka maajabu makubwa kabisa, akiweka rekodi ya kipekee ya kupangua mikwaju minne kati ya mitano ya penalty. Na hata hiyo aliyofungwa alienda uelekeo sahihi na akaipeleka Bafana Bafana hatua ya nusu fainali ya AFCON 2023. Huyu ni golikipa bora sana barani Afrika, na wengine wanajiuliza anawezaje kuwa bora kwa kiwango kile. Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, anafanya maandalizi makubwa, na hata baada ya mechi alizungumza akimsifia sana yule video analyst wa timu ya taifa ya Afrika Kusini kwamba alimsaidia kazi yake kwa 50%. Sio mchoyo, amefanikiwa, na angekuwa mtu mwingine ilikuwa ni nafasi ya kujivunia, kujiproud, mimi ndo mwenyewe nini na nini, mimi ndo kila kitu, lakini akatambua kwamba nyuma yake kuna mtu ambaye amemsaidia kufanikiwa kile ambacho amekifikia. Kwa hiyo mafanikio hayajengwi kwa mtu mmoja, lakini unatakiwa kuwa na moyo wa kuappreciate kwamba fulani amenisaidia, ndicho amechokifanya Williams. Huyu ni goalkeeper bora kabisa anayecheza Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, na ametupa somo kwamba hakuna mafanikio ya mtu mmoja, na hivyo Afrika Kusini wanakwenda hatua ya nusu fainali kibabe kabisa, tena kwa mikwaju ya penalty ambayo goalkeeper ndo ameibuka kuwa star, kuwa nyota wa mchezo. Na hata kwenye mechi alifanya save kali sana. Kuna ile ya mwisho ambayo alikuwa amesogea kwenye mstari ikapigwa mbali sana, akajaribu kuigusa, akaigusa kidogo, ikaenda kugusa mtambao wa panyi, katoka nje. Asingeweza kugusa mpira ule, ilikuwa ni chuma, na Bafana Bafana pengine wangeweza kulala kwenye ile mechi. Kwa bwana, tujifunze kwenye maisha ku appreciate msaada wa wengine, lakini tufanye kazi kwa bidii na tuwe na consistency. Ronwen Williams ameonyesha kwamba ubora hauji kwa siku moja, ubora unatengenezwa na unaandaliwa. Kwa hiyo tunasema hayo, nikwambie jambo moja sana muhimu, hasa kwa wale wateja wa VODACOM. Kuna game kabambe la afya. Unajua kwenye familia yako wewe na watu wako ni kama timu ya mpira. Wewe ukiwa baba au mama mlezi, unatakiwa upiganie afya za watu wako wawe salama kabisa. Sasa kuna game kabambe la afya ambalo unajiunga kwa kupiga namba bure kabisa, ambayo hiyo namba ni 0901760321, kisha bonyeza namba 2, na baada hapo bonyeza namba 1 kujiunga na game kabambe la afya. Utaweza kusikiliza taarifa za habari, simulizi mbalimbali za Joel na Nauka na watu wengine, na utaweza kujua pia umuhimu wa chanjo kwa watu wako na wakaribu. Ukifanya hivyo utakuwa umepata maarifa makubwa, na duniani natakiwa uendelee kujifunza, na Waswahili wanasema chanjo ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo pata elimu ya chanjo uweze kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukipiga hiyo namba na ukijiunga na game kabambe la afya, utakuwa umejiunga na timu CHANJWA. Baada hapo mambo yako atakuwa ni bulbul. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Baraka Mpenja, chao.